Is in Turkana County, and even as the government insists that the drought situation is not bad, we report more deaths. At least 3 people have died from hunger in drought-stricken Baringo County. This is according to Rubkwo, member of the County Assembly, and data from the National Disaster Management Authority, Ndma, shows that over 70,000 people in Baringo County are facing starvation. Residents have resorted to eating wild fruits to survive, as Joan Letting now reports.
Sote Aluru, a resident of Mondi village, meticulously crushes these wild fruits on a tarmac road. The devastating effects of the ravaging drought written clearly on her weary face. The single mother of 9 knows too well that if she does not do this, her young children will die from hunger.
Kene nyu nyo momunye nyete
Njaa imekuwa mingi hii area, ndio anakonga konga hii tunda hii ya miti ya sorich ili apate ishakauka hivi kidogo, anapeleka penye maji iko kwa damu ili apate kuchamusha, alafu watoto akule jioni juu bala njaa iko area.
Kusururu pich mutuna.
The fruits known as sorich are boiled for long hours to reduce bitter and poisonous compounds in them to a level that is acceptable for consumption. In Takol village, a few kilometers from Mondi, women and men have flocked here. They arrive early in the morning and leave late in the evening after preparing the wild fruits using the water from this water pan.
Unaamuka kama asubuhi, unaenda kuvuna, unaleta, unapika, unapika pika vile sasa tunapika saa hii. Sasa ikitoka, yani hiyo ngozi yake inatoka, unachamusha. Sasa ukichamusha, unachamusha mpaka saa 12, saa 1 usiku ndio unapata sasa kukula. Na unapoesha huwezi kula kama moto. Sasa wajua kukula kama moto inaweza kukuua.
Hii ni kali sana, lakini tunasema asante kwa sababu kama sio hii watu wangekufa. Tunakula tu hiyo kwa sababu tu inasaidia tu tumbo. Asubuhi unaamuka unakula, tunakuja hapa, tunakuja kusaidiana, kusaidiana, kusaidiana.
Festus Komopos noted that some families had resorted to burning charcoal to save themselves from the impending effects of the drought.
Ingawaje serikali wanasema msikate miti, hii ndio watu wengi ya hii area wanatutegemea kuchoma makaa juu hakuna otherwise, hakuna shamba, hakuna chakula.
Several kilometers in Kositei village, a woman is in mourning. Her husband, Stephen Lokunyale, is said to have succumbed to hunger a few days ago.
Nikesorwanin ye manyete le
Chenye ilifanya huyu mzee kuondoka na kwenda kufanya kazi ndio akakufa kwa shamba ni kwa sababu watoto wake wamelala siku 3 bila chakula, siku 4 bila chakula, ndio akasema sasa naweza kufa na hao watoto hapa.
owo ombo nyi korulu kenda Stephen Lokdabu tamai pat nyi korulo tamame tamayo oti nyu karu asista ombo kau ombo kilukoto
Akaondoka kwenda kufanya hiyo contract ya kulima shamba, fika pale akashindwa nguvu ndio akakufa.
akukuryo nyu kanyinde keng'arak ng'onyinde
Ya, anasema yeye ndio anakuanga tumaini kwa hii boma, yeye ndio breadwinner.
kamwa lo kamai do.
Tumepoteza zaidi ya watu watatu. Huyu ni moja. Tulipoteza last wiki uliopita, tulipoteza mama ambaye anaitwa Chamkelo Kabeli Karengan. Wiki ule mwingine tulipoteza mjamaa mwingine anaitwa Kileng Lotuduny.
Her only hope is this little porridge that she will feed her 2 children with, and when it is finished, only God knows what next for her and the children. The pain and devastation caused by drought continues to be felt by residents here. Their only hope is that a lasting solution will be found. Joanne Letting in Takol Village, Chesirimion location, Baringo County.
Of course, this is two reports by Brian Obuya and John Letting on the drought situation.